Kwa jukwaa la Serengeti Mbeya Green City, moja kati ya watu ambao wamebarikiwa leo hii kushusha mvua ya burudani hapa ni G Nako Wara Wara. Amefanya kile ambacho anapaswa kufanya, so kuna mawili matatu na kuzungumza naye hapa. Bro, mambo vipi?
Kama kawa, kama kawa.
Pole sana kwa show.
Shughuli yangu ya kila siku hii haina tatizo.
Okay, sawa. Tumemzoea G Nako kwenye live band, kwenye matamasha kama haya haswa ya Serengeti. Umepiga mikoa kama miwili nimekushuhudia ukipiga na live band. Leo hii hujapiga na live band. Kuna kitu gani huwa unakimiss kupiga show bila live band?
To be honest, I love kufanya show na live band kwa sababu mara nyingi inanipa vibe ya tofauti na ambayo nimezoea kufanya, kwa sababu nimekuwa nikifanya bila live band kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikifanya live band kila siku napata experience mpya, na kwa sababu muda mwingine napiga na watu tofauti, unazidi ku experience vitu tofauti tofauti, na kwa sababu ni kitu naweza kusema bado kipya kwangu, nakuwa na enjoy zaidi.
Sawa, mapokezi ya Mbeya umeonaje?
Woo! Hapa natamani nirudi tena kwa sababu kwa hiyo vibe kuna nyimbo ambazo sijazipiga kwa sababu ya muda. Kwa hiyo najaribu kuona kama muda utatosha nirudi tena.
Wengine wanasemaga kwamba G Nako ni moja kali, ukiwatanguliza kwenye show utajuta, anakukopa hadi muda wako. Hivi wasanii wenzako wao hawakulalamikiagi kuhusiana na hili swala?
Ya leo of course leo nilikuwa nimeambiwa swala la muda kidogo nizingatie, kwa hiyo ikabidi niangalie kidogo swala la muda, kwa hiyo imebidi nicheze nalo.
Bwana G bana.
Kwa hiyo sasa hivi nimebakia kuomba nipate kama wasaa kama dakika 15 nirudi tena.
Wasanii wenzako waje kulilia kwamba mwanangu unatuumiza kinoma na sisi.
Huwa inatokea muda mwingine.
Sawa, juzi kati uliandika kwamba muziki mzuri na live band, lakini huo muziki wenyewe unaupenda, si ndio? Uliandika Instagram.
Yes.
Unadhani kwa namna moja ama nyingine waandaaji wa show mbalimbali huwa hawawatendei haki wasanii kutoweka live band, wanashindwa kuutilize uwezo wa wasanii?
I think so, kwa sababu kiukweli watu ambao wanatakiwa wapeleke mziki mbele ni waandaaji wa show na wasanii of course wenyewe, lakini mwandaaji wa show anapoweka budget nzuri inamfanya msanii aweze kufanya vizuri na aweze kupata yale mahitaji anayotaka na kudeliver kwa watu kitu ambacho wanakitaka, kwa sababu mziki una shift na Tanzania ni nchi ambayo inafanya vizuri kwenye mziki wa kipindi hichi hapa. Ni muda wetu mzuri sana kuwaonyesha watu na dunia kwa ujumla kitu gani tunaweza kudeliver kwa muda huu. Kwa hiyo waandaaji ni vizuri wakazingatia pia hilo, lakini wasanii pia lazima wajue kabisa kwamba Tanzania ipo kwenye peak yake, yani kimziki kwenye peak. Kwa hiyo huu ni muda wa ku take off.
Sawa. List imetoka bwana G, haujasubmit jina lako kwenye tuzo.
Kusema kweli PA ilikuwa sio kubwa hivyo, matangazo hayakuwa ya kutosha to me, kwa sababu mimi nimekuja kusikia last minute, lakini nikajiuliza kwa nini last minute. Kitu kama tuzo ilibidi ni kitu ambacho tu tumeshakisikia, kimepigiwa kelele za kutosha. Watu wengi sana nafikiri hawajasubmit kwa sababu mwamko ulikuwa mdogo. Yeah. Lakini pia mchakato sio kitu ambacho pia nimekifurahia. Mchakato jinsi ambavyo ulivyorudi, hata kama mimi jina langu halipo, lakini kutoka kwenye ufungu ama nasema ndani ya moyo wangu kabisa sijafurahi jinsi ambavyo mchakato umeenda na muonekano wa mchakato mzima. Sijajua nini kimetokea, lakini I think kuna marekebisho yanahitajika.
Lakini wana hip hop hamjaonekana kupaza sauti sana. Nimeona tu Baba Levo kalishikilia kidedea, ni kwamba mmepuuza, yani umefanyika utaratibu usio rasmi mpaka kiasi mnashindwa kuongea sasa kupitia mitandao, kupitia nini, kukemea kilichotokea. Lakini pia kwenye kamati ile, kama sikosei, FDQ yupo BASATA pia pale, naye anahusika kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wa wana hip hop ni kama vile mmeamua liache tufunika kombe, yani kwamba mambo yaliyofanyika hayafai hata kuzungumziwa, tunazidi kuyapa promo.
No, hapana, kwa sababu unajua wakati mwingine sio lazima kila mtu lazima azungumze. Naamini kabisa sauti ambazo tayari zimeshasikika zinatosha Kwa waratibu na watu wengine ambao wanahusika kujua kwamba nini kinatakiwa kifanyike. Sio lazima kila mtu aongee, kila mtu aongee, kwa sababu vitu ambavyo vinazungumzwa ni almost the same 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 things. Kwa hiyo I think ni vizuri tu kama kuna uwezekano marekebisho yakafanyika, kwa sababu hichi ni kitu cha wasanii, umeelewa? Sio kitu cha baraza, ni kitu cha wasanii. Kwa hiyo ni vizuri ambacho kinaonekana sasa hivi, hatuna haraka yoyote of course, sidhani kama tuna haraka. Kama kuna marekebisho ambayo yanatakiwa kurekebishwa, ni vizuri akarekebishwa ili tukaweza kwenda mbele. Yeah.
Wanasema kwamba kwa wewe ulivyoona, wanasema kwamba kwenye hizi tuzo kuna watu ambao wamelengwa washinde, na ndio maana kuna baadhi ya nyimbo ambazo zilipaswa kuwa sehemu fulani hazijawekwa kwa sababu ya ukubwa wa hizo nyimbo. Kwa wewe ulivyoona, kuna double standard yote ambayo imefanyika hapa ili wengine washinde?
Siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu huwezi kutaka kusema kwamba kuna jinsi ambavyo watu walikuwa wanatengeneza matokeo wakati hukuwepo kwenye mchakato, umeelewa? Lakini ukiangalia mchakato wenyewe jinsi ulivyoenda utagundua tu kwamba kuna sehemu kuna mapungufu, na mimi rai yangu ni kwamba hatujachelewa, kwa sababu hichi ni kitu cha wasanii na hakuna sehemu ambayo tunakimbilia. Kama kuna uwezekano wa marekebisho kufanyika, ni vizuri kafanyika hivyo ili tuweze kwenda mbele, kwa sababu hichi ni kitu chetu. Kinapokuwa kizuri, watu wanapokifurahia ndio kinapozidi kuwa kikubwa. Lakini kama kitakuwa kinaenda kinarudi na mapungufu, kinakuwa kinaenda kinarudi na mapungufu, nafikiri inakuwa sio sahihi. Kwa mfano, I think kwa tuzo ambazo za zilizopita, I think watu walifurahia jinsi ambavyo mchakato ulienda na kila kitu. Hakukuwa na malalamiko mengi kama yaliyopo sasa hivi. Na ni kweli kwamba kwenye kitu chochote ambacho kinakuwa na mashindano huwa kunakuwa kuna lazima utakuwa hujakubali, ukakubali, ukakataa, lakini mchakato wenyewe jinsi ulivyoenda na mpaka ambapo umekuja kufanyika kwa this time around, for me sidhani kama ni imefanyika sawa sawa.
Sawa, nimeona kwenye page yako ya Instagram umeshare video ya mwamba mmoja amevaa t-shirt nyuma imeandikwa G Nako. Kwenye video fulani ya Harmonize ameipost leo Insta, umechukua na umeipost. Akatokea Jabir Saleh pale akapita ka comment. Yaani haijalishi kwamba yani hataki kujua kwamba imetoka wapi. So it's like kama anakuremind kwamba pengine G Nako brand inabidi iwepo mtaani ya G Nako, japokuwa tunajua unadili masuala ya nguo, lakini ile sasa kuvaa brand ya G Nako yenyewe, jina la G Nako na vitu kama hivyo. Umefikiria kufanya hivyo kwa upande wako pia? Mashabiki sasa wameona kwamba wajitengenezee wenyewe.
No, sidhani kama iko hivyo. Tunachokiona ni kwamba kinafanyika kwa mapenzi, mapenzi ya mashabiki. Brand ya G Nako ipo never regular, inapatikana kwenye maduka, inapatikana kwa supplier wetu mkubwa BHK Kariakoo. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni mapenzi, na maybe kwa sababu nguo zangu hazijaandikwa G Nako, labda mashabiki wameamua kufanya hivyo, lakini tunaona mara nyingi mashabiki wenye mapenzi yale ya ukweli kabisa wanaweka kwenye bajaji, kwenye toyo, kwenye magari yao. Kwa hiyo kwenye jezi pia nafikiri ni utamaduni ule ule tu.
Okay. Sawa, kuna story fulani nilikutana na jamaa wangu mmoja, tulibishana sana. Nikasema nitamuuliza G Nako sikutana naye. Wanasema G Nako anaibeba Arusha mgongoni, lakini G Nako kabila lake atokee Arusha. Anatokea Mwanza, aliniambia kitu kama hicho. G Nako sio mtu wa Arusha. Hebu tuambie leo exclusive hapa, ni kweli?
Mimi pia sio mtu wa Dar,
Wewe ni mtu wa, wewe ni original, wazazi wote ni wa kutoka Arusha, yani inamaanisha kwamba kwenye kabila.
nakuelewa, lakini mimi sio mtu wa Dar, wewe pia sio mtu wa Dar. Hapa ni Tanzania. Of course mimi nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha, wazazi wangu wapo kikazi Mwanza. Kwa hiyo siwezi kusema mimi ni mkazi wa Mwanza.
Kabila gani wewe? Sawa, wewe ni kabila gani? Yaani kwenye nature sasa kabila.
Kwenye nature ya kabila, of course mimi sitokei Mwanza, natokea IRINGA.
IRINGA. Kwa hiyo ulikuwa ni Muhehe.
Yeah, mimi ni Mhehe.
Bwana bonge moja la exclusive.
Yeah man.
Kwa sababu unajua kama vile marehemu Ngwea wakoja Dodoma, Dodoma, lakini kumbe wanatokea Morogoro. It's like kwa sababu ni sehemu ambayo umetoka, watu wanajua kwamba kimuziki wamekufahamu pale. So wanajua kwamba pengine wewe pale ni origin ya pale pale. Na of course umekopi kila kitu.
Mostly hata watu wengine ambao wasanii wengine wanawakilisha Dar sio Wazaramo. Umeelewa? Umeelewa? Kila mtu ana namna yake ambavyo anaona Yeye anaweza kurepresent sehemu fulani. Umeelewa? Kila mtu ana namna yake ya kusema kwamba mimi nataka ni represent hapa. Kila mtu anakuwa na sababu zake.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako.
Thank you.